Kiseme.
Eh. Unajua jina lako mama?
Mimi nakufahamu.
Unanifahamu kivipi?
Mimi ni mama yako.
Mamangu?
Ndiyo.
Wewe mama umechanganyikiwa nini mama? Yaani mimi ni mama yako kivipi kwanza?
Sijachanganyikiwa, wewe ni mwanangu kabisa.
Unajua nyie mnafikiria tu mkotoka huko umefuta simi nani yenu huko, alafu naambia mimi mamako. Mimi niacha mambo yangu, wewe mama yangu toka lini?
Mimi ni mama yako mzazi, mimi ndio niliyekuzaa.
Sasa sikuelewi hata. Yaani wewe ndo siku zote ulikuwa wapi sasa leo hii unaniambia wewe mama yangu?
Yaani hii ni story ndefu sana, ila unatakiwa uelewe, mimi ndio mama yako mzazi. Miaka 25 iliyopita nilijaliwa kupata watoto mapacha. Mmoja anaitwa Ngosha na wewe unaitwa Kiseme. Baada ya mwaka mmoja kupita, Ngosha aligundulika kuwa ni mlemavu, hivyo familia ya baba yako ilitufukuza mimi na Ngosha, na huo ukawa mwanzo wa sisi na wewe kutengana.